Kinatutofautisha nini kati ya bara la Afrika na bara la Ulaya? Kitu gani hasa kinatofautisha kwa nyanja tofauti? Tathmini yake ikoje?
Tathmini yake ni kwamba sisi wa Afrika ni matajiri tusiojielewa, na hawa wakoloni ni maskini waliochangamka.
Wanaojua. Okay.
Hiyo ndio tofauti yetu sisi. Yes. Kwamba Waafrika wanapitia hali zote walizonazo kwa sababu wana rasilimali nyingi, wana utajiri mwingi, kwa hiyo hawajishughulishi kutafuta vitu maana wanavyo. Hawa wakoloni na wauni wenzao wote wanajishughulisha kutafuta vitu maana hawana vingi kama tulivyo navyo sisi. Kwa hiyo wanajishughulisha, wana ugonjwa wa kukusanya. Unajua wazungu kwa asili wana ugonjwa wa kukusanya, na sisi wa Afrika kwa asili tuna ugonjwa wa kusherekea.
Wakusanye mafanikio machache tuliyoyapata.
Ndio maana Waafrika wanapenda sana sherehe. Mwafrika analipo 1000 anaonga 800. Unaona eh?
Se.
Kazi za anakula 200, wale jamaa wanasema anaonga pakubwa.
Kwa nabakiza shilingi 200.
Kwa sisi tuna ugonjwa wa kusherehekea. Ndio maana Mwafrika akipata vihela vidogo, cha kwanza anataka aonekane rich, sio a become rich. Kwa tofauti yetu ni kwamba Waafrika tuna rasilimali nyingi sana.
Au penye miti.
Kwa hiyo yes, ndio tunasema penye miti hapana wajenzi. Na Waafrika wanaona kwamba huku kwao kuna dhiki, lakini hakuna dhiki kwa sababu chini kuna madini.
Kuna ardhi.
Kwa mfano kama Tanzania, hakuna mkoa nchi hii hauna madini. Tanzania, kwa mujibu wa taarifa za majiolojisti, hakuna mkoa hauna madini.
Naam.
Lakini kila mkoa kuna watu wanalia maisha ni magumu. Tanzania hakuna mkoa ambao ardhi yake haina rutuba.
Haipo.
Haipo. Labda mpaka hizi dawa za Gramoxone na Roundup wanazokuja kupiga zinazoua udongo na kuleta vitu kama haya wanaita magugu karoti na mbolea na mbegu ambazo wanaleta, kwa sababu na hiyo inakuwa ni kwa sababu vita siku hizi havipiganwi tena na wanajeshi.
Na mbolea hizo ambazo zinakuja kuharibu.
Vita siku hizi vinapiganwa kiintelijensia. Sasa hiyo ndio tofauti.
Okay. Kwa sababu
Wazungu wameona kwamba hawawezi kumshinda Mwafrika kwa vita vya bato, maana hata wakati wa ukoloni walishindwa. Kwa sasa hivi wanatumia vita vya akili. Ndio maana ukiniambia mimi kama kuna sekta tunatakiwa kuimarisha nchini kwetu ni sekta ya usalama wa taifa. Yes. Tuwe na watu wenye akili timamu na uwezo mkubwa, maana vita hatupigani tena kwa mabunduki. Hizo zama zimeshaisha, zimepita na wakati.
Mabunduki.
Kwa sababu hata simu yako ulionayo tu sasa hivi hapa ni device, inaweza ikakuua anytime.
Hawasumbuki kwa namna hiyo. Simu hii.
Simu, laptop inaweza ikakuua, taa unazotumia zinakuua anytime. Umeona?
Hata
Yani ile tunasema gradual death. Unajua ni kwa sababu hatufanyi sana research, lakini mimi kwa research ambazo wewe mwenyewe utakuwa shahidi, kuna taa fulani tulikuwa tunaitumia kipindi fulani, ukikaa tu mbele ile taa unaishiwa nguvu.
Naam, naam.
Unajisikia kulala, unaishiwa nguvu.
Umechoka.
Unaona? Kwa sababu gani? Mwanga unaua, mwanga una athari. Umeona? Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kinachotofautisha wa Afrika na wenzetu, sisi tuna rasilimali nyingi ambazo hatujishughulishi kuzitambua na kuziishi. Tumebweteka. Wale wenzetu kule kwao hawana kitu. Alafu sasa wametubadilishia story, wametufanya tuonekane sisi ndio tuna dhiki kuliko wao, wakati wao ndio wana dhiki.
Kuliko wao. Kuliko sisi.
Maana sisi ukiona Waafrika wanaondoka hapa kwenda nchi za Ulaya huko na kwingineko, wanaenda kwa sababu ya ulimbukeni, sio kwa sababu ya uhitaji. Maana huwezi kuacha dhahabu kijijini kwako ukaenda kudeki chuo Ulaya.
Au kaacha hekali wananunua kwa shilingi 100,000 kule wapi kule.
Yes.
Hekali 100 ni milioni chache tu hapo unazitoa, unapata hekali zako.
Yes. Alafu uende sehemu ambayo huwezi kununua hata kiwanja cha kuzika panya.
Hapo hauthink vizuri.
Sumeona. Kwa hiyo wenzetu wametuzidi hapo kwamba wenyewe hawana resources, kwa hiyo wamejiwekeza kwenye maarifa ya hila, wana uwezo wa kutengeneza hila na ikaaminika kama reality, kama ambavyo wametengeneza kwenye ujasusi wa mapembejeo, vyakula, unaona. Kwa hiyo vita vya sasa hivi ni kuuana gradually, kidogo kidogo, hatukupigi kwa nguvu sana.
Kidogo kidogo.
Chanjo sio kwamba ni sisi tuna decide kwamba tuchomane chanjo, ni wao wana decide. Kula ndui, kula pepo punda. Sasa mimi pepo la punda linanisaidia nini?
Si yale punda mwenyewe.
Si kwa nini usimpelekee punda? Mpumbafu ni. Kula chanjo ya corona, mimi inanisaidia nini? Umeona? Kwa hiyo ndio tofauti. Sisi tuna rasilimali nyingi, tuna vitu vingi ambavyo hatuwezi kuvitumia.
See.
Kwa sababu akili zimelala.
Hatujasetiwa kutumia na kufurahia vitu vyetu tulivyo navyo.
Lakini pengine mfumo wetu wa maisha hauko kwenye kunyang'anyana kiasi hicho, kwa sababu labda kama mtu anaishi Mwanza ama kanda ya Ziwa, akishaamka asubuhi akienda kuvua samaki zake watatu watano, familia kila wakafurahi, asumbuki na vitu vingine. Sasa labda au mafanikio tunayo struggle kuyapata tunajilinganisha na wale kule.
Sisi unajua, sisi tunajilinganisha na wao.
Kumbe haitakiwi.
Kuna kitu kwa tunazungumza jana kwamba hata mfumo wa nyumba tunazoishi sasa hivi, wenzetu huko kwao waliishi miaka 500 iliyoisha.
1800 huko.
800 huko. Kwa mfano manyumba kama ukienda kama nchi za wenzetu, nyumba kama ina tiles. Tiles ni nyumba anakalia maskini.
Kule kwao.
Yaani sio tu kule kwao, hata hapa kwetu tiles ni nyumba anatakiwa aishi maskini.
Kwa nini?
Kwa sababu tiles ni ugonjwa. Matajiri wanaishi kwenye sakafu za mbao.
Kwa nini kwenye tiles? Turudi hapa basi.
Si ni ugonjwa? This is water. Sasa mtu unakaa juu ya maji utasema wewe ni tajiri. Kama wewe ni tajiri tia mbao.
Tiles. Okay.
Wanaita nini mtaalam? Parquet floor. Yes.
Kama kweli unataka kuishi maisha ya afya.
Kama wewe unataka, kama kweli wewe umefanikiwa kimaisha, live in parquet floor. Sio unakaa kwenye tiles. Sasa tiles ni maisha ambayo wenzetu walishaishi miaka mingi iliyopita wakaachana nazo. Sisi huku ndo tumechukua ulimbukeni mpya.
Lakini hata hivyo naona kwa Ulaya
Umeona? Haya TV, wenzetu TV zilikuwa kipaumbele miaka ya 70 huko 80, 90. Sasa hivi kipaumbele chao ni theater. Sisi mtu akiwa na TV pale nyumbani anaona ni kipaumbele, kumbe anajinyima lifestyle.
Amefika.
Hiyo ni tofauti ya Afrika, kwamba sisi tuna delay maana hatutengenezi vitu vyetu, tunasubiri kupokea.
Lakini huko kudelay, kwa nini tuseme kudelay? Kwa sababu mbao tunazo.
Si ndio hiyo,
Kwa nini tusiishi maisha yetu?
hatushughulishi akili.
Kama hiyo floor ya mbao wanaoisema, ukienda huko wapi huko Iringa, unanunua mti mmoja shilingi 40,000.
Yeah.
Ukiamua kuchena hizo mbao kwa gharama rahisi kabisa.
Na utakuta Iringa kuna mtu anatumia tiles ndani na kuna mbao.
Iringa
Uone matumizi ya akili ya Waafrika yalivyo madogo.
yalivyo madogo.
Yes.
Nakumbuka tiles labda tujaenda too deep kwa sababu zile zina ubaridi ambao unaathiri mifupa.
Yes. Yes.
Iko hivyo.
Yeah. Sasa sisi ndio hiyo nakwambia tofauti yetu na wenzetu. Wenzetu wana vichache ambavyo wanashughulisha sana akili na kudadisi, na kila siku wako kwenye research, kitu gani tuboreshe, kitu gani tuondoe. Sisi tuna vitu vichache, tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuvitumia, lakini wenzetu wale wana vichache ambavyo sisi tuna vitu vingi ambavyo hatuwezi kuvitumia, wenzetu wana vichache wanavyoweza kuvitumia.
Tuna vitu vichache. Tumia.
Kwa hiyo wanashughulisha sana akili zao kuweza kuona kwamba sisi hatuna mashamba.
Na
Sasa kama hatuna mashamba, situhamie online.
tunafanyeje? Okay.
Kama kuna mtu mwingine central bank ndio zina control hela, kwa nini tusitengeneze digital currency?
Hela zetu hizi.
Sasa sisi ni wapokeaji tu, hakuna kitu tunafikiria.
Na tungeamua kuishi maisha yetu organic bila kuigaiga ya kwao. Ile unajua ni matrix tayari.
Umeona?
Ile ni matrix. Kwa sababu unapotumia dola, unapotumia shilingi imebuniwa.
Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Yeah. Yeah.
Unapotumia nini? Ile ni matrix. Sababu maisha ya, kwa mfano nilikuwa nafuatilia last week, kuna hizi stories za Wahadzabe walikuja hapa Dar es Salaam kwenye hizi studio za baadhi ya redio hapa.
Yes.
Walikuwa wanaelezea maisha yao. Baadhi ya watu wanaofahamu hizi siri wakasema hao jamaa wanaishi nje ya matrix. Yaani wanaishi nje ya mifumo ambayo imebuniwa na watu.
Yes.
Wao wako maisha yao wenye
Na walioko kwenye matrix wanawalazimisha waingie kwenye matrix.
kwamba maisha bora zaidi. Kumbe ni ujinga na uongo.
Aha. Mnaishi kwenye nyumba, sijui mna TV, mnasikiliza mpira.
Wanajiona wanaishi
Ukisikia wanawenyewe wanajiona wanaishi. Ila hawajui kwamba ni mafala ambao wameingizwa kwenye mfumo bila wao kujua.
kwa sababu Mhadzabe hatumii hela. Walikuwa wanaulizwa hizi hamuuzi nyinyi hizi shanga mnazotengeneza.
Yes. Yes.
Sasa sema hatuuzi bwana.
Yes. Yes.
Sisi hatuna haja na
Sasa wanataka na wao wauze. Umeona sasa? Huo ndo mchezo. Sisi wa Afrika hatutumii sana akili. Hiyo ndio kitu kinatuangusha. Sio kwamba eti hatuna rasilimali, hatuna utajiri.
Lakini kitu kingine mtu anakuambia siwezi kuishi bila hela.
Tunao wa kutosha. Yeah.
Kuna uhalisia.
Ndio uelewa huo ambao Mwafrika ametengenezewa.
Kwamba bila hela hawezi kuishi.
Yeah. Ila utamuuliza kati ya hela na pumzi kipi kinakufanya uishi?
Ni pumzi.
Mbona uilipii?
Labda wanasema inatoka huko juu.
Hiyo ndio shida. Waafrika tungekuwa tunatumia sana akili. Yaani tungekuwa tunaishi hapa Afrika kama peponi. Na tungekuwa tunatumia sana akili wa Afrika tungekuwa na unity kuliko unavyofikiria. Ila shida hatutumii akili.
Tunatumia ulimbukeni wa hisia.
Wa hisia zile.
Umeona, na mapokeo. Ndio maana Waafrika wangekuwa na akili. Sisi tunaposema kwamba dini ni scam, Waafrika wangesema yes.
Yaani dini ni janga.
Yes. Waafrika wangesema yes, hii ni silaha ya kutupiga kijeshi.
Kutugawanya.
Sio kutugawanya, kutumaliza kijasusi. Maana ili tusikuue kwenye vita, kwanza tunakuua mentally, kiakili. Tunakuindoctrinate akili na hisia.
Kwamba duniani sio kwetu.
Ndio maana mimi nashangaa Afrika bado tuna recruit wanajeshi wa kazi gani? Tunatakiwa tu recruit philosophers. Afrika ikombolewi na wanajeshi, wala mipaka ya Afrika ilindwi na majeshi. Mipaka ya Afrika italindwa na philosophers na thinkers. That's how it is. Kwa tunatakiwa tutoke kuwekeza nguvu nyingi kwenye kuajiri wanajeshi na polisi, tuwekeze kwenye thinkers.
Wapo sasa.
Wasomi wa chuo kikuu sio thinkers. Wale ni wapuuzi tu kama wapuuzi wengine.
Wapo sasa thinkers.
Sasa ni kwamba hatuoni.
Kwa nchi haina mikakati hiyo.
Bara halina mikakati hiyo ya kutengeneza thinkers. Maana huwezi kutoa ambacho huna. Hatuna thinkers wa kutosha.
Wakuja na solution.
Na thinkers waliopo wengi ni wa binafsi. Ndio maana nilikuambia kama kungekuwa na thinkers wengi, mambo ambayo tumezungumza sisi wangeanza kuzungumza way back.
Kabla.
Way back, miaka mingi iliyoenda. Na ndio maana sisi baada ya kuzungumza unaona hata ni kama tumefanya revolution ya media Tanzania.
Nadhani mambo wameanza kuibuka.
Wengi sasa hivi wanakopi vitu tunavyofanya. Wanakaa tunavyokaa sisi, wanahojiana tunavyohojiana. Sasa ndio uone tofauti. Tukitaka kuleta mabadiliko Afrika tunahitajika akili. Tutumie akili.
Sio mazoea.
Sio mazoea wala kwamba eti hatuna vitu. Vitu tunavyo. Ila vitu vyetu vitatuvusha kwa kutumia nini? Akili.
Akili.
Akili za Waafrika zikiamka zikaenda kwenye upeo wa juu wa uelewa, tutatoka hapa tulipo kwa spidi ya hatari.
Akili na maamuzi.
Yes. Na hicho ndicho mzungu ameweza kufanikiwa kufunga akili ya Mwafrika isipeperuke, unaitia msalabani.
Kudadeki.
Sio, umenipata?
Ulianguka dhambini.
Ulianguka dhambini, inafungwa pale mbwa wewe.
Mbwa wewe.
Swala tano. Sio fikra tano. You see the problem? Mwafrika anaswali swala tano, lakini sio anafikiri fikra tano.
Kila siku, yani uje na fikra mpya tano kila siku.
Nakwambia hivi, kwa Muislamu yoyote mwenye akili timamu, kama anatusikiliza na kunitazama, na mshauri atumie wiki moja tu.
Naam.
Katika kila swala tano alizokuwa anaenda, huo muda utumie kuwaza fikra moja moja.
Fikra moja mpya.
Moja moja mpya ambayo hajawahi kufikiri, na kuhakikishia ataishi kama yuko peponi.
Huko anakotaka kwenda.
Yes. Kwa sababu kila siku anaenda swala tano ambazo ni programming. Lakini kumbe alitakiwa afikiri fikra tano ambazo ni fruition.
Mpya.
Sio, umenielewa vizuri? Na hapo ndipo Waafrika tunafeli. Wakati unasali sala ya kumdhibiti shetani, muda huu ungekuwa unasali sala ya kupevuka wewe kiakili, ungegundua shetani hayupo na unayemsali hayupo.
Kiakili na kimwili. Kumbe wewe ndio kila kitu.
WACHOKONOZI.